Kubuni mbinu na kuangalia ni namna gani tunautoa umma kutoka kwenye udhalili huu kuupeleka kwenye mafanikio. Aqul qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, sisi ni Waislamu na dini yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba ni dini bora ambayo pia ametuletea mtume bora na akatuletea mafundisho bora. Kila tulicho nacho sisi ni bora, lakini cha ajabu na cha kushangaza, wasiokuwa Waislamu wananufaika na Uislamu kuliko Waislamu wenyewe, kwa sababu wale wamegundua kwamba ndani ya Uislamu ndio kuna mafanikio ya binadamu duniani na akhera, japo wao wanaiangalia dunia peke yake. Leo hii tumekaa hapa, vijana wetu wanawajua sana wacheza mpira kuliko maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanajua ubini wa wacheza mpira na waimbaji kuliko kujua historia ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya wanayajua kwa sababu wanayapenda. Haya wanayajua kwa sababu ndivyo walivyolelewa. Lakini mzazi mwenye uchungu na mwanaye kuijua dini hawezi kuruhusu mambo kama haya katika familia yake. Lakini unakutikana na kwamba baba ndio anayechelewa kuswali kwa sababu yuko mpirani, anaangalia mpira ligi ya Ulaya. Mama akachelewa, hana muda, yuko kwenye vikao vya harusi. Mtoto anakuwa na tabia gani? Ndugu zangu katika Uislamu, kama hatukufanya juhudi, kama hatukutengeneza mazingira mazuri ya malezi ya watoto wetu, tukawa tuna shule zetu, tukawa tuna madrasa zetu ambazo zinaendeshwa kwa nidhamu, tukawa tuna mambo yetu tunayafanya kijamii, ndugu zangu, tutegemee kabisa Uislamu hautakuja kupata watu wa kuuendeleza baada yetu. Hili liko wazi. Hili liko wazi kwa sababu tizama vijana wetu, tabia na mazingira wanayoishi. Tizama wanachokipenda ni kitu gani. Lakini wanapenda sana kujua habari za watu ambazo hazina faida kwao. Wale ambao si Waislamu wanachukua historia ya Uislamu, wanaisoma, wanaangalia manufaa ya Uislamu na wanayapata manufaa yale. Tuchukulie mfano tunaomsikia jemedari katika majemedari katika Uislamu, Khalid ibn al-Walid, Saifullah al-Maslul. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa naqab kwamba huyu ni upanga katika panga za Mwenyezi Mungu ambaye amekuja kuwatia adabu makafiri na wanafiki. Upanga katika panga za Mwenyezi Mungu, saifun min suyufillah. Sisi hatumjui huyu mtu alifanya nini, hatumjui. Lakini ukienda katika vyuo vikuu vya kijeshi vya nchi za magharibi, lazima wasome maisha ya Khalid bin Walid na mipango yake na akili yake alivyokuwa akiifanya kwa ajili ya kuwashinda maadui katika vita. Leo hatumjui sisi Waislamu. Wasiokuwa Waislamu ndio wanatumia historia za watu kama hawa na wanapata faida. Leo utakuta mtu anaweza kuwa anasifu jeshi la Marekani, sawa, lakini huyu Marekani anapokuwa chuoni anasomeshwa kumjua Khalid bin Walid maisha yake.
Muislamu amekaa hana lolote kichwani. Tunasubiri sisi, tunapokea mambo ambayo yanatupotosha. Tunapokea nani mwimbaji sasa hivi anamiliki milioni ngapi, sijui mchezaji huyu kanunuliwa kwa dola ngapi. Hayo ndiyo tunayoyajua kuliko kuwajua maswahaba wa Mtume. Ndugu zangu, tutahadhari, njia tunayokwenda sio. Wazazi mmepewa amana ya watoto, na Mwenyezi Mungu anasema kabisa, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu hizo mnazotumia kununua ma TV na kuweka madishi na kuweka vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki, halafu na watoto wenu ambao mnawazao, halafu mnawaacha huru kama wafanye wanavyotaka, fitnatul lakum, hiyo ni fitna juu yenu. Jueni kwamba Mungu hatokupa mtoto halafu akuachie kama mbuzi, lazima atakuja kukuuliza juu ya mtoto yule, kwa sababu hiyo ni neema amekupa Mwenyezi Mungu, na hawezi kukupa Mwenyezi Mungu neema halafu asikuulize. Ndugu zangu, tujitahidi kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tujitahidi sana, tujitahidi kuwa wamoja. Ile 2000 yako ikiungana na ya mwenzio, mkao mko 200, mkao mko 2000, mkao mko 3000, inakuwa ni pesa kubwa ya kutosha kujaribu kufanya mambo ya maendeleo. Lakini tukikaa mkao huu tunasubiri kudra za Mwenyezi Mungu, basi hakuna kitakachotukuta isipokuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis salati was salami alayhi, haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت ونعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها. اللهم أمتنا على دين الإسلام. اللهم أمتنا على دين الإسلام. اللهم أمتنا على دين الإسلام. اللهم إن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.